As he comes in the name of Jesus. Let us appreciate him in a better way. Let us appreciate him. Let us appreciate him in the name of Jesus.
Amen. As we still live in the presence of the Lord, I want you to make a prayer and tell Jesus, thank you for your life. Just open your mouth and tell God, thank you for my life. If it were not for God, you could not be where you are today. Kama si Mungu, haungekuwa mahali ulipo siku ya leo. As we dwell in the presence of the Lord, just open your mouth and tell God, thank you. Get a moment. The Bible says in the book of Psalms that we shall enter his gates in praises and in thanksgiving. Just open your mouth. Open your mouth and give thanks to the Lord. Funua kinywa chako, mwambie asante kwa sababu ya maisha yangu. Asante kwa sababu ya watoto nilio nao. Asante kwa sababu ya mume aliyenioa. Asante kwa sababu ya mke niliyeoa. Asante kwa sababu ya wazazi walionizaa. Asante kwa sababu ya watoto tuliozaliwa pamoja. Around your life, get something to thank God for. Just open your mouth and get something to thank God for. Funua kinywa chako na upate sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. The Bible says that our God is faithful. And if our God is faithful, we should also be faithful in giving thanks to him. Funua kinywa chako mwambie, ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunitenda mema. Umeniweka uhai, sijalazwa hospitalini, na najua utaponya waliolazwa. Get something to thank God about this morning. He is a faithful God. No matter the challenges of life, you can get something to thank God about. No matter the struggles of this life, there is something good to thank God about. No matter the circumstances, the trespasses, there is something good about God in your life. There is something beautiful about Jesus Christ in your life. There is something beautiful about the Holy Spirit of God this morning. Let us get a room in our hearts and inside our hearts to thank Jesus Christ because of our lives. He has seen us through many things. He has carried our lives. This far is the Lord, and He has not brought us this far that we carry signs and wonders in our lives. We are a sign of what God can do to man. Jesus, we thank you this morning. Son of God, we exalt your name. We have seen the grace that is operating over our lives. We have seen your mercies carrying our lives. Tuna sababu ya kusema asante mwana wa Mungu, kwa sababu tumekuona katika mambo mengi. Umekuwa mwaminifu kwetu, nasi tumeingia katika nyumba yako kwa sifa na shukurani zako. Pokea utukufu wetu asubuhi ya leo. Daudi akasema, nilikuita ukainiitika, ukanionyesha upendo, nami nina sababu ya kuja kusema asante. Asubuhi ya leo umenena na mioyo yetu na ukasema ya kwamba upepo wa baraka utavuma kuelekea upande wetu.
Hallelujah.
Upepo wa utukufu utavuma kuelekea upande wetu. And we are here, Father, to declare and decree that the wind of grace shall blow Towards my direction in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Thank you, Jesus Christ.
Thank you, Lord.
Thank you, Son of God.
Thank you, Jesus.
You are lifted. Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Jesus, Jesus,
Open your mouth and say,
you are highly lifted up.
yeah,
Jesus, Jesus,
you are highly,
you are highly lifted up.
Son of God.
Jesus, Jesus,
You are highly lifted up.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Jesus,
Jesus, Jesus,
this morning you are
you are highly lifted up.
the Son of God.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Hey, hey.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Because of my life, Jesus, Jesus, Son of God.
Jesus, Jesus,
Yeah.
you are highly lifted up.
Hey.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Because of my ministry, Jesus, you are highly lifted.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Yeah. Hey, Jesus,
Jesus, Jesus,
we got a reason to uplift you, Jesus.
you are highly lifted up.
You are lifted up, Jesus.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
You are high, Jehovah.
Jesus, Jesus.
You are highly lifted up this morning. You are highly lifted up this morning. You are highly lifted up this morning. Jesus. You are highly lifted up this
You are highly lifted up.
King Jesus.
Jesus, Jesus,
Hey,
you are highly lifted up.
this morning,
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
you are highly lifted this morning, Jesus.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Hallelujah.
Jesus,
You are highly lifted up.
you are highly lifted up.
Hey, you are highly
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
lifted This morning we adore you, Jesus. Just open your mouth and adore Jesus tonight.
Thank you, Jesus.
Just open your mouth and adore Jesus this morning.
Jesus, you are highly lifted
He has been a merciful Jesus to our lives. He has been a faithful Father to us.
Glory, Jesus, you are
He has been a faithful Father to our lives.
We give you all the honor, Lord. We give you
We have every reason to adore your name, Jesus, this morning.
all the adoration, Lord.
We have every reason, Father, to thank you this morning. We have every reason, Father, to adore your holy name. You have been so holy to us.
You are highly lifted.
Jesus, Son of God,
We give you praise, Lord.
Holy Spirit of God,
Glory, Jesus. We give you all the honor, Lord.
come and remember your children tonight. Come and use this altar for healing. Come and use this altar for deliverance. Come and use this altar for restoration.
And reign, oh Jesus.
Come and use this altar
Come and reign, Jesus. Come
for miracles and wonders this morning.
have your way, oh Lord.
We adore your holy name, Lord, because you are a good God.
Your people await you, Jesus. Your people await you, Jesus. Come and reign, oh Jehovah.
Let your blood flow in our veins. Allow your blood, Jesus, to flow in my veins.
Hallelujah. Hallelujah.
Allow your breath, your holy breath, to circulate in my life. Allow your strength to carry my feet. Allow your favor to locate my life. You are highly lifted, Lord. You are highly lifted in this house. You are highly lifted in my life. You are highly lifted in my ministry. You are highly lifted, Lord. We give you all the glory and honor, Jesus. Thank you, Father, in the name of Jesus.
Thank you, Lord. Jesus.
You are highly lifted tonight.
Yes, Jesus.
This morning, it is my prayer that everybody in this church shall receive a fresh fire from above. There is grace that operates when you receive fresh fire and fresh anointing from God. The Bible says in the book of Acts chapter 2 and verse 3. Acts chapter 2 and verse 3. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. In the book of Acts chapter 2 and verse 3. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. Another version of the Bible says, they saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each of them. This morning, I want us to fiercely go before the Lord that we shall receive fresh fire from above. Not only spiritual, but also fresh anointing in doing things about life. Sometimes back, your hands were capable of doing some things. But nowadays, you are short of what worked in your life. Ninasema, kuna wakati mikono yako ilikuwa inaweza kufanya mambo na unayaona. Lakini kwa sasa hata wewe katika maisha yako unasikia upungufu wa jambo. It is my prayer that today we shall receive And something this morning, my theme is provoked to purpose. Sijui Jacinta uko na mic. Provoked to purpose. Hebu tafsiri ndio washike. This morning, I want us to be provoked
Nataka tusukumwe katika lengo
so that we can enter into our purpose.
ili tuingie katika lengo,
Purpose, lengo ama kusudi, either. Because in life,
kwa sababu katika maisha
there is a time that we stick to a constant life.
kuna wakati tunaongeanga katika maisha ya kiholela.
And the will of God is when we lift him higher,
Mapenzi ya Mungu wakati tunapomuinua juu,
when we lift God, we put ourselves in a position of decrease.
wakati tunamuinua Yesu tunajiweka mahali pa kunyenyekea.
And when we decrease
Wakati tunashuka
so that our God can increase above us,
na yeye Yesu anainuka juu yetu.
it means
Namaanisha
the point of God's increase
wakati wa Mungu wa kuinuka ama kuongezeka
should also be a point of our rest.
inafaa kuwa lengo letu pia,
So we should not stick down
ili tusikae tu chini
when lifting God higher.
wakati tunapomuinua juu.
When God rises, we should rise above it together with him.
Wakati Yesu anainuka lazima ainuke juu yetu,
Because he cannot leave us empty.
kwa sababu hata tuwasha bure.
God cannot leave us empty.
Mungu hawezi katuwasha bure.
You cannot say he's mighty and be left empty.
Hauwezi patia Mungu kitu na ubaki hivyo.
You cannot call him great and be left empty.
Hauwezi muita mkuu na ubaki bure.
You cannot lift him higher and be left empty.
Hauwezi muinua juu na ubaki bure.
This morning, we declare and decree that we are receiving a fresh anointing.
Asubuhi ya leo tunatangaza na kuamrisha ya kwamba tunapokea upako mpya,
We are receiving a fresh fire from above in everything that we do,
tunapokea moto mpya kutoka juu katika chochote tunachofanya, katika biashara, katika biashara,
in business, in ministry, in whatever that we do, we are going to receive a fresh anointing, a fresh fire.
katika chochote tunachofanya, lazima tutapokea mafuta mabichi, moto mpya.
You are going to receive a fresh anointing, a fresh capability to do things in your life.
Utapokea mafuta mapya, uwezo mpya kufanya mambo katika maisha yako.
May something rise
Wacha kitu kiinuke na kichochee
and provoke you so that you can enter into your purpose.
ili uingie katika hatima yako ama kusudi lako.
I said this morning,
Ninasema asubuhi ya leo, kila mtu,
everybody standing in this church
kila kitu ambacho kanisa na anayetutazama, hakuna mmoja atakosa kusudi lake.
and watching, no one shall miss their purpose. Nobody shall miss their destiny.
Hakuna mtu atakosa hatima yake.
You shall become whatever God purpose that should become in the name of Jesus.
Utafanyika chochote kile Mungu alikusudia uwe katika jina la Yesu.
If God,
Kama Mungu,
tusipate mic isikatike. If God
kama Mungu
purposed
alikusudia
that you shall become a family deliverer,
utakuwa mwokozi wa familia,
no matter the circumstances, no matter the background, no matter the economical situation, something is about to provoke your life so that you can enter into that purpose.
haijalishi hali, haijalishi ulikotoka, haijalishi hali ya kile kitu kinafanyika katika maisha yako ili uingie katika hilo kusudi.
It is my prayer tonight
Ni ombi langu asubuhi ya leo
that something
kwamba kitu
or someone will come to disturb your life so that you will hate a comfort zone.
ama mtu atakuja kusumbua maisha yako Ili uchukie Mahali ambapo umepumzikia.
I want to say this.
Nataka kusema hili.
Some people in this church,
Watu wengi kanisani hili,
they are living a life that does not belong to them.
Wanaishi maisha ambayo si yao.
Are living a life that does not belong to them.
Wanaishi maisha ambayo si yao.
This is my prayer today.
Hili ni ombi langu leo.
That something somewhere
ya kwamba kitu mahali kitakusukuma
will push you towards your destiny, towards your purpose.
uende katika hatima yako, Katika kusudi lako.
Listen.
Nisikie.
The Bible says, and they saw something
Na wakaona kitu
like a fire resting upon their lives.
kama moto Inaanguka juu ya maisha yao.
When fire comes,
Wakati moto huja,
something must burn down.
Lazima kitu kianguke chini.
When fire comes,
Wakati moto huja,
warmth is felt.
Joto ama kijoto kina, unahisi joto.
When fire comes, something must move.
Wakati moto huja,
Something must move
lazima kuwe kuna kitu kinatembea
from its original version
kutoka mahali ambapo pipo
to something different.
Kutoka mpaka mahali ambapo ni tofauti.
I am fiercely asking God
Ninamuuliza Mungu kwa
that tonight
ya kwamba leo
a particular fire will light in your life
moto fulani utawaka ndani yako
so that it can clean
ili uoshe
every soiled part
kila kitu ambacho kimeoza ndani yako Katika maisha yako.
in your life. Listen.
Nisikie.
If there is something soiled upon your life,
Kama kuna kitu ambacho kimesimama ndani ya maisha yako, huu moto
this fire shall burn it down.
Itachoma chini.
Shall burn it down.
Itaichoma chini.
Shall burn it down.
Itaichoma chini.
This fire, when you want to mold something
Huu moto, wakati unataka kuumba kitu
using a plastic,
ukitumia plastic,
you must heat it so that you mold it to the shape that you desire to have.
lazima uichome Ili uiumbe kulingana na umbo ambao unataka.
The fresh fire that we are about to receive
Moto ambao tuko tayari kupokea
will reshape your life.
Itatengeneza umbo lako tena.
And from today, we are declaring and decreeing
Na kuanzia leo tunatangaza na kuamrisha
that something somewhere
la kwamba kitu mahali kitakusukuma
shall push you to your intended purpose of God,
katika kusudi lako na Mungu,
to your anointed purpose of God.
Katika upako wako na kusudi la Mungu.
I want you to open your mouth and start declaring a fresh fire, a fresh anointing.
Nataka ufungue kinywa chako na uanze kutangaza moto mpya, Mafuta mabichi.
Anza kuambia Mungu akuletee moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Anza kuambia Mungu akuashie moto mpya katika maisha yako. May you receive a fresh anointing.
Pokea mabishi, mafuta mabichi.
May you receive a fresh fire from above.
Pokea moto mpya kutoka mbinguni.
May that fire consume every trouble, every pain, every circumstance that has blocked your destiny.
Wacha huo moto uwayushe kila shida, kila uchungu, kila hali Ambayo imefunga hatima yako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Funua kinywa chako. Funua kinywa chako, mwambie Mungu chochote kilikwama katika maisha yangu kinateketea leo. Chochote kilikwama katika biashara yangu kinateketea leo.
Chochote kilikwama biashara Kinateketea leo.
Chochote kilikwama katika mahusiano yangu kinakwamwa, kinachomeka leo.
Chochote kilikwama katika mahusiano yangu Kinachomeka leo. In the name of Jesus.
Fresh fire from above.
Moto mpya kutoka mbinguni.
Fresh fire from above.
Moto mpya kutoka mbinguni.
Fresh fire from the holy places.
Moto mpya kutoka mahali patakatifu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Funua kinywa chako, itisha moto.
Open your mouth and
Itisha moto utakaoteketeza shida. Itisha moto utakaoteketeza mateso.
Itisha moto utakaoteketeza kukataliwa. Itisha moto utakaokubadilisha jinsi ulivyo na uumbike kuwa chombo tofauti ambacho kitatumika nyumbani, ambacho kitatumika kanisani, ambacho kitatumika katika nchi. You are about to become something important.
Uko karibu kufanyika kitu cha maana.
You are about to become something important.
Uko karibu kufanyika chombo cha maana.
You are not in this world in vain.
Hauko dunia hii tu kimakusudi bure.
You did not appear in this world by accident.
Haukuja duniani hii bila mpango wa Mungu.
There is an intended purpose of God
Kuna lengo lililokufanya ukaumbwa kwa Mungu
in your life.
katika maisha yako.
Just open your mouth, brethren.
Fungua kinywa chako tu, mbarikiwa.
Just open your mouth, brethren.
Fungua kinywa chako, mbarikiwa.
Oh, blessed of the Lord, open your mouth and declare
Nyinyi mbarikiwa, barikiwa wa Mungu. Fungueni vinywa vyetu na mtangaze
that I shall not remain the same again.
ya kwamba sitabaki jinsi nilivyo tena.
After receiving this fire, after receiving this anointing, after receiving this grace, after receiving a new level, I won't remain the same again.
Nikipokea huu moto, nikipokea mafuta haya, nikipokea neema hii, baada ya kupokea level ingine, sitabaki jinsi nilivyo tena.
I refuse to live a life that does not belong to me.
Nimekataa kuishi maisha ambayo siyo yangu.
My family is being moved from a little life to a higher place with a new standard.
Familia yangu inapelekwa kutoka maisha madogo mpaka maisha majuu na level ingine, maklasi ingine.
Jesus, Son of God.
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, Son of God.
Yesu mwana wa Mungu.
I want us also to pray this prayer.
Nataka pia sote tuombe hili ombi.
And I want everybody to tell God,
Na ningetaka kila mtu amwambie Mungu, iishe nguvu,
refresh every dry area of my life.
amsha kila hali ngumu ndani ya maisha yangu,
Every dry area of your life.
kila hali ambayo imekauka maishani mwako.
Can you allow God to refresh every dry area
Amlisha Mungu ama kubalisha Mungu aiyeushe nguvu katika maisha yako.
of your life? Every area that is facing drought,
Kila hali ambayo ni imekauka
may it be refreshed today in the name of Jesus Christ.
na iwishwe nguvu mpya leo katika jina la Yesu.
May your wilderness
Wacha hali yako, manyika yako, majangwa yako
give out new waters.
ipeane maji mapya mazuri.
May your desert
Wacha hali ya nyika yako ilete maji mazuri.
bring a new well. May your desert bring a fresh fire that will change everything in that desert.
Wacha nyika yako ilete moto mpya ambayo itabadilisha kila kitu katika hilo nyika.
You might be facing a desert moment,
Inaweza kuwa uko katika hali ya kuwa nyikani, lakini kitu moja ninachojua,
but one thing I know, through the fresh anointing of the Lord, your desert can give out a harvest,
kupitia mafuta mabichi ya Mungu, nyika yako inaweza peana mazao, inaweza peana mazao, inaweza peana mazao, inaweza peana mazao.
can give out a harvest, can give out a harvest, can give out a harvest. May God of heavens, may God of heavens refresh every dry area in your life.
Ni Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni awishe nguvu kila hali ambayo imekauka katika maisha yako. Oh yes.
Fresh anointing,
Mafuta mabichi,
fresh fire from above,
moto mpya toka mbinguni, neema mpya,
new grace, new power.
nguvu mpya.
Some of us
Wengi wetu
are in a particular circumstance
wako katika hali fulani
because of their wounded areas.
kwa sababu ya mahali walipoumizwa.
Some of us are living in stagnation.
Wengi wetu tumeishi katika hali ya kukaa mahali pamoja.
Because of wounded areas of our lives.
Kwa sababu ya vile tulivyoumizwa.
This morning, God is about to heal
Asubuhi ya leo, Mungu ako karibu kukuponya
every wounded area of your life.
mahali popote pale ulipoumizwa katika maisha yako.
Any place that you experience a hurt,
Kila mahali ambayo uliumizwa,
every place in your life
kila mahali katika maisha yako ambayo uliumizwa,
that you got wounded, God is about to heal every wounded area
Mungu ako karibu kuponya kila hali ulipoumizwa katika maisha yako.
of your life. Can you open your mouth and tell God, Father, Father, heal, heal me, heal me, heal my soul, heal my spirit.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, Baba, Baba, niponye, niponye, niponye. Ponya moyo wangu, ponya roho yangu.
Every person that brought a wound
Kila mtu ambaye ako na kidonda, aliweka kidonda maishani mwangu,
in my life, every area of my life that is wounded, get healed, get healed, get healed, get healed, get healed, get healed by the fresh anointing.
katika kila hali, katika kila hali ya maisha yangu ambayo nimeumizwa, ponya, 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 na kupitia moto ama mafuta mabichi, pokea uponyaji.
Receive the healing.
Oh yes.
Chochote kilikuumiza moyo,
Whatever wounded your heart or your life, chochote kilichokuumiza moyo, just forget it.
chochote kilikuumiza moyo, kisahau. Tuna safari ya kuendelea, tuna maisha ya kushughulikia.
We have a long way to go. We have a life to live.
Samehe asubuhi ya leo
Forgive this morning.
waliotia majeraha moyoni wako, wasamehe.
Those who wounded your heart, may you forgive them.
Waliokuondoa
Those who removed you
kutoka maisha uliopangiwa na Mungu,
from the life that God plans for you,
wakakuacha na uchungu moyoni.
they left you with a lot of pain in your heart.
It is your time to forgive them.
Ni wakati wako wa kuwasamehe.
It is your time to forget about them so that you can experience a new shift,
Ni wakati wako wa kusahau, kuwasahau, ili uweze kuelewa kuinuliwa kwingine, kubadilishwa kwingine katika maisha yako.
a new shift in your life. Jesus, Son of God, we are here, Father, so that you can hear our prayers,
Tuko hapa Baba ili ukayajibu na ukayasikie maombi yetu,
so that, Father, we can feel and experience the change
ili Bwana tukaweze kuelewa na kuhisi mabadiliko
that is about to happen in our lives.
yale ambayo inafanyika katika maisha yetu.
Listen to this.
Sikia hili,
Nishikie kidogo. Listen to this.
sikia kidogo.
The power of moving forward
Nguvu za kusonga mbele
or remaining behind.
ama kubaki nyuma,
Those powers are placed on your tongue.
hizo nguvu zimewekelewa juu ya ulimi wako.
The Bible says that there is power on your tongue.
Biblia sema kuna nguvu juu ya ulimi wako,
Power of life confession
nguvu za kunena uhai,
and power that can also confess death.
nguvu ambazo zinaweza kili mauti ama kifo.
And now these powers are exercised by faith
Na sasa hizi nguvu zinafanyishwa kazi na imani,
for us to experience a new move.
ili sisi tuwe na kutembea mbele kupya.
Because we are here asking God for a fresh anointing.
Tuko hapa twamuuliza Mungu na mafuta mabichi.
We are here asking God for a fresh fire
Tuko hapa twauliza Mungu kwa moto mpya
that will consume
ambayo itayeyusha
every challenge in our life.
kila changamoto katika maisha yetu.
There is now something
Kuna kitu sasa
that I want us to break.
ambacho tunataka tuvunje,
Anything that limits your progress.
kile ambacho kinawekea mipaka kuendelea kwako.
There is a certain roof,
Kuna
power.
paa fulani,
There is a certain ceiling
kuna paa fulani
that we should faithfully
ambayo kiimani
We should break
Inafaa tuivunje
so that we can move to a higher direction.
ili tupae juu.
If you were operating
Kama ulikuwa unatembea ama unafanya
under a chicken grace,
kupitia neema ya kuku,
there is a certain and a particular eagle favor.
kuna kibali cha tai.
Tai is an eagle, a vulture, a tai.
Tai ni eagle,
And it will unlock
na itafungua
when we disgrace
wakati tunakosesha neema,
whatever that has been limiting your life.
kile ambacho kimekuwa kikikupinga.
You might be a very good businessman.
Unaweza kuwa mfanyabiashara mzuri,
You might be a very good farmer.
unaweza kuwa mkulima mzuri,
You might be a good person in your profession.
unaweza kuwa mtu mzuri katika hali yako,
But a particular force has been limiting your life.
lakini kuna nguvu fulani ambayo imekuwa ikikupinga katika maisha yako.
There is something that has marked a territory
Kuna kitu ambacho kimepima mipaka
to subdue your life, to subdue your grace, to subdue your favor.
ya kukunyenyekesha maisha yako, ya kunyenyekesha neema yako, ya kupima kibali chako.
I want you to open your mouth and break and disgrace anything, any force, any power that has been limiting your life, that has been limiting your children, that has been limiting your capacity.
Ninataka ufungue kinywa chako na uvunje na uneemishe chini kila kitu, kila nguvu, kila nguvu ambayo imekuwa ikipima maisha yako, ambayo imekuwa ikipima watoto wako, ambayo imekuwa ikipima uwezo wako.
Open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Funua kinywa chako na uambie Mungu, nimekataa chochote ambacho hunizuia kuendelea katika maisha ya kiroho, chochote ambacho hunizuia katika maisha ya biashara, chochote ambacho hunizuia katika maisha ya ndoa, chochote ambacho hunizuia katika maisha ya ukulima, chochote hunizuia.
Open your mouth and tell God, I refuse everything.
Anything that limits my capacity, be disgraced tonight. Anything that limits my life, break. Pasua, pasua, vunja, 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 kosesha nguvu kwa imani.
The name of
Chochote ambacho huzuia maisha yako kuendelea. Unapata pesa hazikusaidii, unajaribu kuinuka hauinuki, kwa sababu kuna misingi ambayo huzuia wewe kuendelea. Come on church, open your mouth. Come on church, pray in fire. Anything that limits your direction,
chochote kinachopinga kuelekea kwako,
anything that limits your direction, your direction to greatness,
chochote kinachopinga kuendelea kwako, neema, njia zako za ukuu,
your progress in grace,
kuendelea katika neema.
your progress in faith. Open your mouth and pray, church.
Yeah.
Open your mouth and pray, church.
Fungua kinywa chako na uombe kanisa.
Open your mouth and pray, church.
Fungua kinywa chako na uombe kanisa.
Open your mouth and pray, church.
Fungua kinywa chako na uombe
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Jesus is somewhere listening.
Yesu yuko mahali anasikia.
God is somewhere listening.
Yesu yuko mahali anasikia.
The forces of heaven,
Nguvu za mbinguni,
the forces of heaven are receiving your prayer.
mbingu za mbinguni zinapokea maombi yako, zinapokea maombi yako.
Are receiving your prayer. Don't get weary in your prayer.
Usichoke katika maombi yako, usichoke.
Don't get tired in your prayer. Somewhere in heaven, you are being answered that everything that has limited your life is breaking down today, is going down tonight, is going down tonight by the fresh fire, by the fresh fire
Mahali pale mbinguni unajibiwa kila kitu. Kile ambacho kimekuwa kikikupinga kinavunjika leo, kinashuka leo, kinashuka leo katika moto mpya, kupitia moto
Above, from above, receive, receive a new anointing, receive new powers to break, to break, to break a new ceiling, a new ceiling, a new ceiling.
Kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, pokea, pokea mafuta mapya, pokea nguvu mpya, kuvunja, ya kuvunja, ya kuvunja, paa mpya, paa mpya, paa mpya. The name of Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain, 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 to break every chain. Amen.
Amen.
We can have a clap before the Lord, appreciate the grace of the Lord.
Tunaweza pigia Yesu makofi, tumshukuru kwa neema yake.
Amen. How many people are entering into their purpose?
Ni wangapi ambao wanaingia katika kusudi lao?
How many people are entering into their purpose?
Ni wangapi wanaoingia katika kusudi lao?
You know, some things
Unajua mambo mengine
are refusable.
ni ya kukatalika.
Some things are refusable.
Mambo mengine ni ya kukatalika.
And in the book of James chapter 5,
Katika kitabu cha Yakobo 5 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema,
verse 16, the Bible says, the effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Sijui kama tunaweza pata kwa Kiswahili. We can get that verse in Swahili.
tunaweza lipata
James chapter 5, verse 16.
16, Yakobo 5 mstari wa 16.
The effectual, ndio hiyo, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba.
Bidii. Amen.
Let us read it again in Swahili. Hapo verse B. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, lakini listen,
Mwenye haki wafasa. Sikia,
a fervent prayer of a faithful man
maombi ya bidii ya mtu mwaminifu
is very, very important.
ni ya maana sana,
But now there is a new directive
lakini kuna mwelekeo mwingine
that he should pray.
ya kwamba lazima aombe,
Not only a prayer,
sio maombi tu,
but he should avail himself
lakini lazima ajiweke mwenyewe ama ajitoe mwenyewe katika hayo maombi.
in that prayer. You cannot pray
Hauwezi ukaomba
and you are not available in your prayer.
na haujaonekana katika maombi yako.
You know, some people will always pray that their mouths can move,
Unajua watu wengine wataomba tu ili vinywa vyao viwe vinatembea,
but they are not available in their prayer.
lakini hawapo katika maombi yao.
Na ndio Biblia inasema
That's the reason why Bible says
lazima waombe kwa bidii.
you must pray and see.
Avail yourself
Lazima upatikane katika maombi yako.
in your prayers. Don't only pray to move a mouth.
Usiombe tu kutembeza mdomo.
Don't only pray because you found us praying.
Usiombe kwa sababu umetupata tukiomba.
Some of us in this house
Wengi wetu katika nyumba hii,
came to pray because we are in need.
wengi walikuja kuomba kwa sababu wako na hitaji.
Some of us in this house came to pray because we don't have anywhere to run.
Wengi wetu katika nyumba hii walikuja kuomba kwa sababu hatujui mahali tutakapoenda.
Some of us came here
Wengine wetu tulikuja hapa
because apart from God,
kwa sababu zaidi ya Mungu
we don't have any other person in our lives.
hatuna mtu mwingine.
Don't just pray because you found people praying.
Usiombe kwa sababu ulipata watu wakiomba.
Pray because you are available in that prayer.
Omba kwa sababu unapatikana katika hilo ombi.
Pray because your need is being placed in that prayer.
Omba kwa sababu mahitaji yako imewekwa katika hayo maombi.
And I am so hopeful that in your availability,
Na nina imani ya kwamba kwa kupatikana kwako katika maombi ama uombezi, Mungu yuko karibu kufanya kitu zaidi, juu, zaidi ya yote katika maisha yako.
in the intercession, God is about to do things exceedingly, abundantly, above all in your life. Now, as we are winding up this prayer moment,
Tunapomalizia ombi letu ama maombi ya leo,
there is something we call holy disturbance.
kuna kitu ambacho tunaita usumbufu mtakatifu.
If there is something that will come to provoke you
Kama kuna kitu ambacho kitakuja kukuchochea
so that you can enter into a purpose,
ili uingie katika kusudi lako,
so that you can enter into your destiny, then from your side,
ili uingie katika hatima yako. Sasa kutoka upande wako lazima uyeyushe ama uamshe
you have to generate a holy disturbance.
utakatifu ama usumbufu mtakatifu.
And listen,
Sikiza,
you can never generate a holy disturbance from your soul
hauwezi amsha usumbufu mtakatifu katika moyo wako
if there is no invitation
kama hakuna mkaribisho ama
of the Holy Spirit in your life.
wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako.
And so for you to create a holy disturbance,
Ili utengeneze usumbufu mtakatifu,
something must stir something in your soul.
lazima kuwe kuna kitu kinayeyusha kingine ndani yako.
And it's only the Holy Spirit of God
Na ni Roho tu Mtakatifu wa Mungu ambaye anaweza kukusaidia, ambaye anaweza kukutia nguvu, ambaye anaweza kukuwezesha kujenga huo usumbufu mtakatifu.
who can help you, who can strengthen you, who can energize you to create that holy disturbance. Listen,
Nisikize,
the forces of darkness,
nguvu za giza
which are commonly used
ambazo sana sana hutumika
to oppress your life,
kufinya moyo wako,
to subdue you to a low level, cannot be shaken
ya kukuleta chini, kiwango cha chini, haiwezi tingishwa
by just a prayer,
na maombi tu,
cannot be moved
haiwezi songeshwa
by tongues, cannot only be moved by raising your hand,
na ulimi tu, haiwezi kasongeshwa kwa kuinua tu mkono.
but a holy disturbance.
Lakini usumbufu mtakatifu,
When you raise a holy disturbance, the kingdoms of darkness must bow.
wakati unainua usumbufu mtakatifu, ngome na falme za giza lazima zitainama.
Because whatever that is commanded through fire must be consumed by the same fire.
Maana chochote ambacho kimeamrishwa kupitia moto lazima kichomeke na moto ule ule.
So I want you to open your mouth and create a holy commotion
Nataka ufungue kinywa chako na utengeneze utakatifu, na utengeneze usumbufu mtakatifu katika dunia za kiroho.
and create a holy disturbance in those spiritual worlds. Funua kinywa chako na ualike Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako na umwambie kuanzia leo, kama kuna vitu vyangu ambavyo vimeshikwa hewani, ninaviachilia.
Open your mouth and welcome the Holy Spirit of God in your life. And tell me from today, if there is something that belongs to me that has been held in the earth, I release them.
Kama kuna vitu vyangu ambavyo vimeshikwa katika maji, ninaviachilia.
If there is something that belongs to me that has been held in heaven, in the water, I release them.
Kama kuna vitu vyangu ambavyo vimekataliwa navyo katika nchi kavu, ninaviachilia.
If there is something that belongs to me that has been refused to me in the wilderness, I release them.
Open your mouth and create a holy disturbance.
Fungua kinywa chako na utengeneze usumbufu mtakatifu, usumbufu mtakatifu.
And create a holy disturbance.
Omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Pray, pray.
Funua kinywa chako.
Open your mouth.
Create a holy disturbance.
Tengeneza wivu.
Create a holy disturbance.
Tengeneza usumbufu mtakatifu.
May the kingdom of darkness hear your voice.
Wacha utukufu ufalme wa giza isikie sauti yako.
Hear your voice.
Isikie sauti yako.
May every stronghold, may every foundation that has been blocking your life hear your voice.
Wacha kila ngome, kila lengo ambazo zimekuwa zikipinga maisha yako, inua sauti yako.
Hear your voice.
Inua sauti yako.
I arise.
Ninainuka.
I arise out of poverty.
Ninainuka nje ya umaskini.
Out of poverty to prosperity.
Nje ya umaskini na kuendelea.
Raise yourself.
Jiinue.
Raise yourself from poverty to prosperity.
Jiinue katika umaskini hadi utajiri.
Raise your life from sickness to the side of healing.
Inua maisha yako kutoka level ya umaskini katika upande wa uponyaji.
Raise your family from the low side to a lifted place.
Inua familia yako katika hali ya chini mpaka mahali tofauti, mahali ambapo pameinuliwa, katika mahali pameinuliwa.
To a lifted place. To a lifted place. Lift your family from a place of lack.
Inua familia yako katika mahali ya kukosa
From a place of lack to the direction of abundance.
mpaka mahali ya kupata, katika hali ya mwelekeo wa utele, katika level ya utele.
To the direction of abundance. Create a holy disturbance.
Tengeneza usumbufu mtakatifu.
Create a holy disturbance.
Tengeneza utakatifu wa usumbufu.
Something somewhere is happening now.
Kitu mahali inafanyika leo, inafanyika leo.
It's happening now. Somebody in this church is being delivered.
Mtu katika kanisa hili anakombolewa, anakombolewa
Is being delivered from the shackles of pain.
katika hali ya uchungu, katika hali ya uchungu ya maumivu, katika hali ya umaskini, katika hali ya magonjwa, katika hali ya kutoheshimika, katika hali ya kukataliwa.
From the shackles of pain. From the shackles of poverty. From the shackles of sicknesses. From the shackles of disrespect. From the shackles of rejection. Let us create a holy disturbance.
Wacha tutengeneze hali takatifu, usumbufu mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu atuwezeshe, atuwezeshe, atuwezeshe.
A holy disturbance. Holy Spirit of God, enable us. Enable us. Enable us. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Something somewhere is happening.
Kitu mahali kinafanyika.
I can feel someone in this house
Nahisi mtu hapa katika nyumba hii
who is going to be used by God
ambaye atatumika na Mungu kukomboa familia zao, kukomboa familia zao kutokana na uchungu ambao wamekuwa wakipitia.
to deliver their families. To deliver their families from the pain that they've been undergoing. Jesus, Son of God,
Yesu mwana wa Mungu,
until we provoke the kingdom of darkness
mpaka tuchokoze ufalme wa giza
and create a holy disturbance,
na tutengeneze usumbufu mtakatifu.
let every evil camp
Wacha kila kambi la waovu
set up against me
ambayo imetengenezwa juu yangu
be scattered
isabaratishwe
by the power of the blood of Jesus Christ.
na nguvu za damu ya Yesu Kristo.
Every camp that is gathering
Kila kambi ambayo imekutanika
to bring down your efforts,
ilete chini nguvu zako ama uweza wako,
may it be isolated.
itolewe mahali ulipo, ikoseshwe nguvu,
May it be isolated. May it be decamped
itolewe mahali ilipo katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. This morning,
Asubuhi ya leo,
every evil power,
kila nguvu za muovu,
every force
kila nguvu
that is normally used
ambayo sana sana hutumika
to render you a useless human being
kukufanya wewe ukae kana kwamba wewe haufai,
shall be frustrated.
itakoseshwa tumaini.
Shall be frustrated.
Itakuwa imekoseshwa tumaini.
Shall be frustrated.
Itakoseshwa tumaini.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want us to do a prayer
nataka tufanye ombi
of disconnection.
ya kujitenganisha.
Anything that troubles you
Chochote kile ambacho kinakusumbua
should not be in your life.
haiwezi anza kwa maisha yako,
Should not be in your life.
haiwezi kuwa katika maisha yako.
Jabez
Yabezi
sat and looked into his life.
alikaa katafakari juu ya maisha yake
And he asked himself,
na akajiuliza,
what has been rendering me a useless person?
ni nini hicho kimekuwa kinifanya nisiwe mtu wa maana?
Number one,
Kitu ya kwanza,
he found that his name
nipata kwamba jina lake
meant poverty,
ilimaanisha umaskini,
meant pain.
ilimaanisha uchungu.
Because he said, my mother
Alisema mamangu
bore me in pain.
alinizaa kwa uchungu,
And he got to know,
na akapata kujua
for me to progress in this life,
ili mimi niendelee katika maisha haya
I must disconnect my power
lazima nijitenganishe nguvu zangu kutokana na jina.
from the name. The name might not go,
Jina linaweza kosa kuenda,
but my force in it.
lakini nguvu ndani ya hilo jina.
Listen,
Sikize,
there are things in life
kuna mambo katika maisha
which will never be powerful
ambazo hazitakuwa na nguvu
until you avail yourself in them.
mpaka upatikane ndani yazo.
Sikiliza.
Sikize,
Leo hii kuna watu huongea mabaya kukuhusu. Are we together?
tuko pamoja?
Lakini haina nguvu juu yako kwa sababu haujawahi ingia hapo. Are you getting me?
Unanipata?
There are people
Kuna watu
who normally plan things about your life,
ambao wengi hupanga mambo juu ya maisha yako,
but you've never stepped in their story.
lakini hujawahi ingia ndani ya historia yao,
And that is why it has never activated.
na ndiposa haijawahi fanyika,
Because there is no presence
kwa sababu hakuna uwepo
about you in it.
juu yako ndani ya hiyo. Amen.
Until you strengthen some things,
Mpaka utie nguvu kitu,
they will remain powerless.
zitabaki hazina nguvu.
Get yourself from sickness.
Nataka ujitenganishe kutokana na magonjwa.
Without your presence in it, it shall not be powerful.
Bila uwepo wako ndani yako haitakuwa na uweza.
I want you to disconnect yourself from gossipers.
Nataka ujitenganishe kutokana na wanaosema sana na wanaoongea uongo sana,
From gossipers. Because if you will not bring your presence in it,
kwa sababu usipojipeleka
it shall remain powerless.
itaishi kama haina nguvu.
I want you to disconnect yourself from poverty.
Nataka ujitenganishe kutokana na umaskini,
Because if you include yourself in it,
kwa sababu ukijitia ndani yake itakuwa na nguvu.
it shall be powerful. Can you open up your mouth and disconnect yourself from every unfamiliar circumstance,
Fungua kinywa chako na ujitenganishe kutokana na hali ambayo haieleweki,
from every power of pain,
kutokana na nguvu za maumivu, kutokana na nguvu za aibu.
from every power of shame? Remove yourself.
Jitenganishe, jitenganishe
Remove yourself from that passage.
kutokana na hiyo hali, kutokana na hiyo hali.
From that passage. Jiondoe pale ndani.
Disconnect yourself.
Sema mimi ninajiondoa ndani ya huu umaskini.
Mimi ninajiondoa ndani ya huu
Sema mimi ninaondoa jina langu katika haya magonjwa.
Mimi ninaondoa jina langu katika haya magonjwa.
Sema mimi ninaondoa jina langu katika ukosefu.
Mimi ninaondoa jina langu katika ukosefu.
Because when you disconnect yourself,
Kwa sababu unapojitenganisha
it shall become powerless.
itakuwa haina nguvu.
It shall become powerless.
Itakuwa haina nguvu.
It shall become powerless.
Itafanyika haina nguvu. Oh yes. Powerless in Jesus.
Anything that has been pushing you,
Kila kitu ambacho kimekuwa kikusukuma,
any person that has been pushing you,
yeyote ambaye amekuwa akikusukuma,
they looked powerful because you concentrated on them.
wanakaa wana nguvu kwa sababu uliweka mawazo yako kwao sana,
Because you concentrated on what they were saying.
kwa sababu ulielewa sana kile ambacho alikuwa anasema,
Because you concentrated a lot
kwa sababu ulipatia muda wako sana mambo hayo, kwa majina ambayo walikuwa wanakuita.
with the names they were calling you until you disconnect yourself from their trendings, from their trendings, they will remain powerless.
Lazima ujitenganishe katika hali zao, katika kuendelea kwao, watabaki hawana nguvu.
And by the disconnection,
Na kwa kujitenganisha, hivyo ndivyo
that is how you acquire power.
unapata nguvu, hivyo ndivyo unakuwa una nguvu.
That is how you become powerful. Your absence,
Kukosekana kwako, kukosekana kwako katika hali zao za kuendelea inamaanisha nguvu katika mipaka yako, inamaanisha nguvu katika mipaka yako.
your absence in their trendings means power in your territory. Means power in your territory. Acquire that power.
Kwa nguvu za kueleweka,
Acquire that power.
pokea hizo nguvu za mahali, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu katika jina la Yesu.
Acquire that power. Acquire that power. In the name of Jesus.
Pokea hizo nguvu.
Separate yourself from shame.
Jitenganishe na aibu,
Separate yourself from rejection.
jitenganishe na kukataliwa,
Separate yourself
jitenganishe
from every failing matter in your life.
katika kila hali ya mwanguko katika maisha yako.
Jesus, we thank you.
Yesu, tunakushukuru.
Jesus, we thank you.
Yesu, tunakushukuru.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
You are Yahweh.